Okay, habari ya mdauni, matumaini yangu ni mzima kabisa na unaendelea vizuri. Sasa karibu tena katika chaneli yetu hii ya Sirtetemu. Usisahau kusubscribe hii channel ili uweze kupokea video mbalimbali zinapowekwa ili uweze kujifunza zaidi. Subscribe, like hii video, share na iweze kufika kwa watu wengi zaidi. Sasa siku ya leo naendelea kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukaingiza pesa kwa kutumia simu yako. Siku ya leo nataka nikuelekeze baadhi ya vitu ambavyo vipo katika kampuni yetu hii ya BITABUY Market. Kwa wale ambao ni wageni hawafahamu, BITABUY Market ni jukwaa ambalo unaweza ukalitumia kuingiza pesa kutumia njia mbalimbali, mfano kwa kutumia kutazama video za TikTok kama unavyoziona hapo, Facebook, YouTube, lakini pia kuna ad click. Ad click ni kulike matangazo, lakini pia kuna question, kujibu maswali, kuna WhatsApp upload. WhatsApp upload ni kutangaza matangazo ya kampuni. Kuna karibu video, lakini pia kuna kuinvite friend, kushirikisha marafiki. Kwa hiyo mfumo huu unajiunga kwa mtaji wa shilingi 14,000 ambao unalipia mara moja tu, unajisajili, akaunti yako inaweza kufunguka na ukafanya kazi, ukawa na akaunti kama hii hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ya cash out, unaweza ukatoa pesa yako ukaipokea vizuri kabisa. Kama unavyoweza kuona ni baadhi ya miamala ambao watu wanatoa pesa wanapokea kwenye hii kampuni. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba hii kampuni ukishajiunga kwa mtaji wa shilingi 14,000 hakuna pesa nyingine yoyote ile ambayo unaitoa kufanya hii kazi zaidi ya hiyo pesa ambayo umetumia kujiunga basi. Kitu kingine hapo kuna weekly challenge. Weekly challenge hayo ni kama mashindano ambayo yanafanyika kwa watu ambao wanafanya vizuri katika wiki fulani, wanakuwa wanalipwa, wanapata hizo bonus. Kuna welcome bonus ya shilingi 10,000. Kwa hiyo unajiunga kwa mtaji wa shilingi 14,000, lakini shilingi 10,000 inakuwa ni bonus kwako. Ina maana ni kama umetumia 4,000 tu, unajiunga kwa 14,000 lakini 10,000 ni bonus. Kuna sehemu ya buy goods. Hiyo buy goods ni kwamba unanunua bidhaa, ni sehemu ya kununua bidhaa kwamba wewe kwenye hii kampuni wanakuwa wameweka bidhaa zao. Ukifanikisha kupatikana mteja utapata malipo ya 10% ya bei ya ile bidhaa. Kama bidhaa inauzwa 100,000, ukisaidia mteja akapatikana, basi 10,000 ni ya kwako, kwa sababu 10% ya 100,000 ni 10,000. Kwa hiyo hiyo ndo BITABUY Market. Sasa siku ya leo mimi nataka nikuelekeze hiki kipengele cha mwisho hapa palipoandikwa exposure features, exposure features, exposure features hii hapa. Sasa hapa kwenye features kwamba BITABUY Market kuna hivi vitu pia. Sasa nitaenda kuelezea kimoja kimoja. Tukianza na internet service. Internet service ni mtandao, lakini kwa BITABUY unanufaika na nini hapo? Unanufaika na kupata bando. Kwa ukiwa na BITABUY Market utafanikiwa kupata bando free kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshajiunga na BITABUY Market utakuwa unajipatia MB kupitia kwenye hichi kipengele cha internet services. Kwa hiyo ni sehemu ambayo utakuwa unajipatia MB, kuna MB ambazo ni free, kuna zingine unanunua. Kwa hiyo unanunua, lakini hii utajifanikiwa kupata GB zile ambazo ni zinauzwa kwa bei rahisi. Kama unavyofahamu sasa hivi mabando, gharama ya mabando imekuwa ni kubwa sana. Lakini kwa kutumia BITABUY Market unaweza kupata bando kwa gharama nafuu sana kupitia hichi kipengele cha internet services. Kipengele kingine hapa ni AI learning. AI kiufupi tu maana yake ni artificial intelligence. Sasa akisema AI learning maana yake ni mafunzo ya AI, ni mafunzo ya AI, artificial intelligence. Artificial intelligence kwa Kiswahili unaweza kusema ni akili bandia. Ni mafunzo ambayo kwa dunia sasa hivi ukiyafahamu ni moja ya kitu muhimu sana. Artificial intelligence inasaidia vitu vingi sana sasa hivi. Kwa mfano, kuna vitu vingi ambavyo ilibidi ufanye kwa kutumia nguvu, lakini kwa kutumia AI inarahisisha sana kufanya hivi vitu. Au unaweza kusema ni mfumo kama ya robots. Vitu vingi sana ambavyo unaweza kuwa unateseka kufanya kwa njia za kawaida, lakini ukijifunza AI inarahisisha maisha yako. Kama ulikuwa unahangaika, ukijifunza AI ukafahamu matumizi ya AI vizuri, utashangaa maisha yako, usumbufu uliokuwa unaupata unapungua kwa 50%, kwa sababu AI inafanya vitu automatic. Mfano, AI inaweza ikatumika labda kuandaa notes kwa wale ambao wanafundisha. AI inaweza ikatumika kutengeneza poster zile za matangazo. AI unaweza ukaitumia kutuma message automatic. AI ina matumizi mengi sana. Kwa hiyo ukijiunga na BITABUY Market utajifunza kuhusu AI ambayo inaitwa ni Artificial Intelligence course. Mafunzo haya utajifunza hapo. Kwa hiyo unakuwa na account yako tu unajifunza bure. Kumbuka haya mafunzo ya AI ni mafunzo ambayo yanalipiwa. Ni gharama kubwa sana kujifunza mafunzo ya AI, lakini unapokuwa na kampuni kama hii ya BITABUY Market basi unaweza kujifunza AI free kabisa. Wewe ukishalipia 14,000 ukafungua account yako ya BITABUY, basi hapo utakuwa na uwezo wa kujifunza AI free kabisa. Kitu kingine kinachofuatia hapo ni forex lessons. Forex lessons, forex kwa kirefu chake tunasema ni foreign rate of exchange. Foreign rate of exchange. Exchange, kuzungumzia neno exchange ni mabadiliko. Mabadiliko kwa mfano Foreign tunapozungumzia hapa tunazungumzia mabadiliko, kubadilishana fedha. Fedha za nchi moja na nchi nyingine zinatofautiana thamani.
Lakini hizi thamani huwa zinabadilika mara kwa mara. Leo hii utasikia dola moja sawa sawa na shilingi 2500, kesho utasikia ni 2600, kesho kutwa 2700. Kwa hiyo kila siku, kila saa, kila dakika mabadiliko yanatokea. Sasa haya mabadiliko yanapotokea, watu wanatumia haya mabadiliko kuweza kuingiza hela. Kwa sababu leo unaweza kuwa umenunua dola 2400, kesho baada ya mwezi dola imefika 3000. Kwa kuna faida umeingiza hapo. Sasa mafunzo ya namna hiyo mengi sana, na zaidi ya hapo, hapo nimegusa tu kidogo. Kwenye hiki kipengele cha forex lessons ndio utakuwa unajifunza hapa. Kwenye hiki kipengele cha forex lessons hiki. Kitu kingine ni movie. Movie hiki ni kipengele ambacho ni kama unaweza kuwa unapata burudani pia, lakini ukiamua kukitumia vizuri inaweza ikawa ni sehemu ya wewe, ni fursa, kwa sababu unaweza ukawa una download movies wale kwenye library. Kwenye library wale hizi movie kuzidownload hapa unaenda kuziuza kwenye library ambayo unakuwa wewe unafanyia kazi. Kwa hiyo kuna site zingine ili udownload movie lazima ulipie, lakini ukiwa na BITABUY Market hiki kipengele utakipata free kabisa, bure. Utakuwa unaweza kupata movie kwenye hichi kipengele na kuzitumia utakavyo, na ni movie zile mpya mpya kabisa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida nyingine. Tunamalizia na kipengele cha mwisho ambacho tunasema ni football predictions. Football prediction, hapo utapata odds. Kwa wale wanaobeti nadhani wanafahamu vizuri. Kwa wale wanaobeti wanafahamu vizuri kwamba tunapozungumzia football predictions tunazungumzia, kama ushawahi kubeti utakuwa unafahamu kwamba kuna odds, kuna kitu kinaitwa odds. Sasa mara moja kwa wiki wanakuwekeaga odds hapa ambazo mara nyingi zinakuwa ni sure odds. Odds ambazo zinakuwa ni chache lakini zinakuwa zina uhakika mkubwa. Kwa wale wadau wangu wa kubeti, hii ni moja ya fursa muhimu sana kwa ni chimbo ambalo wengi mtapenda kulitumia hili. Football predictions ni sehemu ambayo utapata odds, utakutana na mikeka ambayo wewe sasa utaiangalia hiyo mikeka, ukiona umekaa vizuri unaweza ukautumia hivyo kubeti, au unaweza ukabadilisha kidogo, lakini 80% ya mikeka ambayo inawekwaga hapa huwaga ina win, kwa sababu inapatikana wanaipata kupitia gambling center. Nadhani kama wewe ni mtaalamu wa kubeti utakuwa umenielewa hapo namaanisha nini. Mpaka kufikia hapo nitakuwa nimeshaelezea vipengele ambavyo vipo katika kampuni yetu hii ya BITABUY. Sasa ukitaka kujiunga kuna namba za WhatsApp ziko chini hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp kupitia hizo namba. Lakini pia si hivyo tu, kwenye video hii kwenye description kuna maelekezo, kuna link. Hiyo link ukigusa inakuleta WhatsApp yangu moja kwa moja, utafika kwenye WhatsApp yangu. Lakini pia hapo hapo kuna maelekezo ya namna ya kufungua akaunti ya BITABUY. Kwa hiyo unaweza ukafungua akaunti hapo ukakamilisha, alafu ukaja WhatsApp labda kwa maelekezo zaidi na kuungwa kwenye group. Unless otherwise, let meet you on the next video.